Mungu alipomtokea Ibrahimu akamwambia ya kuwa katika kukubariki nitakubariki, na yoyote atakayekulaani atalaaniwa, na atakayekubariki atabarikiwa. Maana yake kuna watu ambao wanaupenda sana kutoa mabaya, kutengeneza mabaya kwa watu, wakisahau ya kwamba Mungu alishatamka baraka juu yako, Mungu alishakubariki. Ndio maana alimwambia Ibrahimu, yoyote atakaye kulaani atalaaniwa, na yoyote atakaye kubariki atabarikiwa. Manake kuna uwezo wa Mungu wa kubadilisha mabaya yote yakawa mazuri, magonjwa yote yakaponywa, ukawa mzima. Wakati wa nabii Hezekia, wakati wa nabii Isaya, mfalme Hezekia alikuwa ameugua. Biblia inasema akawa katika hatari ya kufa. Ndipo Isaya alipotumwa kwake akamwambia, tengeneza mambo ya nyumbani kwako, kwa maana hautapona ugonjwa huu na utakufa. Hezekia alipopata taarifa hii, alifanya maombi ya kubadilisha kifo kuwa uzima. Kumbe kuna maombi ya kubadilisha mabaya kuwa mazuri. Hezekia alifanikiwa. Alipogeukia ukutani, akalia na Mungu wake, akamuomba Mungu wake, watu wakijua ya kwamba Hezekia ugonjwa alio nao hawezi kupona, kwamba nabii alishatabiri, nabii alishatamka kwamba mambo ya nyumbani kwako yanatakiwa kutengenezwa, hautapona hakika, kwa sababu ni agizo la Mungu. Lakini kumbe kuna kukata rufaa. Kumbe unaweza ukakata rufaa kupitia maombi. Mwaka huu unapomalizika leo, kuna watu wametabiri, kuna watu wametamka kwamba 2024 hautauona, hautavuka. Hata ukivuka, utavuka kwa mateso, utavuka kwa laana, utavuka kwa shida. Lakini tunabadilisha leo kila kilichotamkwa, kama ni kibaya kitakuwa kizuri. Hezekia alifanikiwa, akabadilisha. Yule yule nabii Isaya aliyeenda kumwambia ya kwamba hautapona, akatokewa na Mungu upya, akamwambia rudi kwa Hezekia, kamwambie nimesikia maombi yake, nimeongeza miaka mingine 15, hata kufa bali atakuwa mzima. Wapendwa, ngoja nikwambie, wale wale waliotamka, waliosema mwaka 2024 hautavuka, ndio watakao kuja kutamka na kusema ya kwamba hakika mwaka wa 2024 unaenda kubarikiwa, unaenda kuinuliwa, na laana walizotamka zitawageuka wao, zitawarudia wao. Na mimi natamka kwa mamlaka niliyonayo, kama kuna mabaya wamekutamkia leo yabadilike yawe mazuri. Kama kuna magonjwa walikutamkia leo yabadilike yawe uzima. Haujanielewa? Yani kuna watu walisema ya kwamba tutaona kama huyu ataolewa mwaka 2024, watakuja kwenye harusi yako.
Amina. Kanisa, makofi kwa maneno mazuri. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Tena watajishangaa wamekaa kwenye kiti cha mbele, tena watajikuta wao ndio wanakaa mstari wa mbele. Maneno yao yatabadilika, yatakuwa ni baraka. Leo wapendwa, kama tutaomba, tuombe kweli kweli. Kama kuna neno lolote lilitamkwa siku zote zilizopita, leo libadilishwe, leo likarabatiwe. Utakapovuka utavuka na baraka, utakapovuka utavuka na uzima, utakapovuka utavuka na neema. Mikosi haitakuwepo, umaskini hautakuwepo, kukataliwa hakutakuwepo, udhaifu hautakuwepo, utasa hautakuwepo, magonjwa hayatakuwepo, yote yatabadilika, itakuwa ni baraka.